Haya. Thank you, Mr. Speaker and my fellow members. Hebu nianze na gavana. Sijui Nairobi tutakuwa tukue tunachagua tu gavana wale wamefika class 3 4, because tumekuja kugundua hao watu wamesoma hawasaidii watu. Kama ikiwa Sonko alifika form 2 na tumeona kazi ya Sonko iko sawa hata kuliko hao watu wanasema wako na madigrii. Ile kitu nataka kusema, Bwana Sakaja, watu wa Nairobi wanaona hakuna kazi unawasaidia. Ile kitu tunataka kuomba Sakaja afike hata Jacaranda, vijana wako hapa hawana kazi. Tunataka tuone vijana kama 10 wakitoka bunge la mwananchi wakipewa kazi wapi? City Hall.
Bwana Spika, niko na swali kwa Kolomani.
Are you going to give me that time?
Yes. Niko na swali kwa Kolomani. Amesema ya kwamba wale watu wajasoma. Nafikiri gavana yenye kwa mamlaka saa hii masomo yake ilitusumbua sana, ilitukula kichwa. Saa hii huyo ndio gavana ilitukula kichwa tukitafuta makaratasi yake mahali amesoma.
Haya, ndugu yangu amesema gavana wa Nairobi saa hii alisumbua vichwa za habari tukitafuta makaratasi zake mahali alisoma. Ukweli, lakini tunaambiwa Sakaja alifika university kulingana na wale wanasema. Lakini kitu tunataka kusema, wale gavana tunachagua Nairobi inatakana wakuwe wachapakazi jinsi Mbuvi Sonko alifanya kazi. The way tunaona saa hii Sakaja hajatufikisha hiyo point, ingawaje anasema saa hii hajamaliza one year. Wacha sasa, wamesema in 2 weeks time wataenda kuapprove hizo pesa wapate na waemploy watu katika mji wa Nairobi wapate kazi. Wacha niongelee mambo ya Raila delaying watu kwenda maandamano. Ndugu zangu, mi nataka kuambia Raila anajua the right time ya wale watu, saa ya ile mtaenda kwa barabara. Tusijaribu kumharikisha. Atasema hiyo wakati ndio watu watatoka waende waseme ni nini, kama hii bill maybe anangojea bill ipite kwanza. Juu the way nimeona MP wa UDA au mi nataka kuambia mtu aenda vote, kaa na vote yes, mwenye atavote no apelekwe kisema vote no, tuonana wewe. Mimi hiyo mimi ndo nawaambia, Ruto si mtu wa kucheza. Muangalie kama mtavote no, mjue pe mtapatikana.